Hii ni ziara ya mkuu wa wilaya ya Kigoma Mheshimiwa Salum Kali. Ziara hii ina lengo ya kuwatembelea wafanyabiashara wa hapa SIDO, wafanyabiashara wadogo wadogo katika eneo la SIDO hapa. Mkuu wa wilaya ametamani kuwatembelea, lakini kuangalia namna changamoto wanazokutana nazo katika biashara mbalimbali hapa SIDO. Ambatana nasi kuanzia mwanzo wa ziara hii mpaka pale nitakapokuambia bye bye.
Kwa majina naitwa Shukuru Festo Pascal. Nipo hapa SIDO. Nafanya biashara ya mise nikiwa kama mjasiriamali mdogo mdogo. Kwa kweli leo nimejisikia furaha sana kwa mkuu wa wilaya kuja kututembelea hapa, japo ametufanyia kama surprise, lakini mimi nimejisikia amani na namwahidi kwamba si vijana tunapambana, tunafanya kazi. Kukaa vijiweni kwetu sisi kwa kweli hatutaki. Tunataka tupambane, tufanye kazi, tupate cha kwetu kwa uhalali. Tunapambana hapa asubuhi, mchana, jioni, na Mungu saidia. Kwa kweli tunachokipata kinatusaidia, kinasababisha tusiingie mtaani kuiba wala kukaba. Kwa kweli mimi nawashauri wafanye kazi yoyote ile, kwa sababu kazi ni nzuri yoyote, ni kutegemeana na wewe malengo yako, na wasione aibu kufanya kazi kwamba kazi ni ya kuchafuka au kazi ni ngumu. Hapana, maisha huwa ni kupambana. Wapambane, waache hayo mambo ya mitaani, kwa sababu ni kujiwekea sifa mbaya na kutuharibia sifa si vijana. Maanake vijana ni kupambana. Tunawakaribisha hapa SIDO waje kutafuta kazi siku yoyote, si tupo hapa miaka yote.
Unakatia sabuni kwa kiwango kile mnachotaka na kazi inafanyika. Baada ya hapa tunasogea kwenda kwenye parking. Tunakwenda kwa kijana tunamuona hapa wahusika.
Kama Dar es Salaam wana bei yao.
Kwa mfano nakwenda Dar es Salaam, hii inakuwa ni kiasi gani? Hebu nione ambao umepaki. Ukitaka kuipata jawabu unaipata Kigoma. Kwa hiyo nenda Kigoma utaiona hii kwa namna ambavyo wenzetu wamejipambanua na kuonyesha mfano. Hichi ni kiwanda kuja kukatwa vipande kama unavyoona hichi kipande. Kikishakatwa vizuri kwa urefu waliopendekeza, sasa baadaye wanatoa hapa wanakwenda kufunga, kupaki. Inakuwa malighafi inakwenda kutumika huko kwa watu kwingine. Mimi nikupongeze sana ndugu yangu, haya ambayo umeamua leo na wewe unawanufaisha Watanzania, lakini wewe mwenyewe uliwaza na una watu ambao wanafanya hii kazi. Mungu wa mbinguni aendelee kukutunza, na mimi nitakutangazia soko lako na watu waje hapa. Badala ya kulalamika, fursa mmepewa. Rais ameamua kufungua fursa na huko duniani mmeamua mwekeze, na bado pia malighafi iende huko. Na vijana hawa, una vijana wazuri sana, watunze vijana, wana moyo. Wengine huwa wanalazimishwa, lakini hawa wanafanya kwa moyo wao. Vijana hongereni sana kwa kazi, endeleeni kupiga kazi, mimi nipo pamoja na nyie. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kuna mfanyabiashara atakayekuja kutafuta sabuni hizi za magadi akazikosa, tunazo. Na viwanda hivi vidogo vidogo wajasiriamali wenyewe wameamua kujitoa, tena wameamua kweli kweli kama wanavyoonekana leo. Kwa kweli Mungu awatunze sana. Endeleeni hivi, na mimi mkuu wa wilaya niko pamoja na nyinyi. Nitatangaza soko lenu popote. Pigeni kazi, hakuna kulala. Hatutaki ugali wa shikamoo, au sio? Tunaotafuta wenyewe. Kigoma we. Hongereni sana.
Kwa majina naitwa Mateo Vincent Joakim Manyika, niseme ni mfanyakazi wa kiwanda cha sabuni SIDO. Kwa kawaida niseme tunashukuru sana kwa mwekezaji ambaye anaendelea na shughuli zake, kwa sababu kwa sisi kama vijana hatuna fursa nyingine, na hii ni fursa yetu. Tunafanya kazi, tunasaidia familia zetu, tunaendesha maisha yetu. Kwa hiyo niseme kama kuna
Mtazamaji, hawa ni wafanyabiashara wachakataji wa sabuni almaarufu sabuni za Kigoma, sabuni za Mise. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amewatembelea, lakini moja ya mambo ambayo ameweza kuzungumza nao ni kuwahamasisha na kuwakumbusha suala zima la kukopa ile 4% ya serikali. Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama unavyotizama hapa anazungumza nao.
Wazo ambalo umelipanga nyie kama vijana, kama mnavyoonyesha, mngetamani mpate mkopo fedha ili muanzishe jambo lenu. Sisi tunatoa mkopo kwa vijana miaka 18 mpaka 45 hapa katikati, ambao ndo wengi mko hapo 18 mpaka hapo 30 na kitu. Kwa hiyo sisi mkishakuwa mmejiorganize kikundi cha watu watano, watu 10, 15, watu wenye malengo yanayofanana. Isije ikatokea nyie mnataka kutengeneza mise, mwingine anahangaika na ufugaji wa samaki.
Mwingine anahangaika na ufugaji wa ng'ombe, mwingine ana jambo lake lingine. Muwe na mawazo yanayofanana. Alafu mkishapata uongozi, uongozi usimame vizuri. Muandae katiba ya kikundi, muandae uongozi wa kikundi. Alafu sasa hapo tutawaambia mtafungua akaunti ya kikundi. Sasa sisi tunapokuja kazi yetu inakuwa ni rahisi kwa sababu tuna wataalamu wanaosimamia pia vikundi kupitia mkuu wa idara ya maendeleo, lakini bado tuna maafisa maendeleo kila kata. Sasa hayo yote tutafanya, lakini kwa sasa muende mjiorozeshe kwa afisa wangu, meneja wangu wa SIDO hapa, awahakiki tujue yale masharti ya mwanzo mtakaoambiwa muyasimamie vizuri. Ni vizuri sana hili ambalo mmeliwaza, na tunataka vijana mfanye kazi. Vijana waache kudanganywa kukaa kwenye vijiwe asubuhi mpaka jioni. Hivi unajisikiaje unasema shikamoo mama, naomba ugali, na we nguvu unayo eh? We ndo useme mama, leo nimekuletea kakuku haka, au sio? Leo nimeleta kanga hii mama, kwa kazi yako nzuri kunilea mpaka nafika hapa. Nia yangu ni njema kuhakikisha tunaona tuache wale vijana wetu wadogo zetu wanaoendelea kusoma, tunaendelea kuwasimamia. Sisi ambao tumekomaa tunasema tunaweza kutafuta, tutafute. Ndo ile ambalo mwenzenu ameliona la maana sana, na mimi nitasimamia. Na nataka kikundi changu hichi kiwe cha mfano. Kwa hiyo simamia, unielekeze, na bado nitamwambia mkurugenzi akutane nao, halafu tuwape fedha. Mwaka huu wa fedha 24/25 ambao tumeanza Julai 1 tunaenda mpaka mwakani mwezi wa 6 tarehe 30 wapate. Na mimi nikisimama nasema wale vijana wangu wa Mise pale wako wapi? Hawa hapa. Kwa kweli hilo mimi ndo ningefurahi nikaona. Hongera sana kwa kuonyesha wazo. Mwende kwa huyu bwana Jumatatu. Asanteni sana. Hongera sana. Kwa kweli mmeamua kujipambanua, kujipanga. Na hivi vitu, hizi sabuni ni Kigoma tu. Mnawalisha mikoa yote, wilaya zote, na sijalalamikiwa na mtu kwamba sabuni hizi hazifai. Kila anayechukua anasema sabuni hizi ni bora kati ya sabuni ambazo wanazitegemea. Na mimi nimepata wafanyabiashara wanaotaka sabuni watatu. Mmoja yuko Dodoma, na leo nitakuachia namba yake ya simu. Anataka huo unamtumia lori zima. Ameamua na yeye kufungua kiwanda cha sabuni hizi kupokea, alafu yeye asambaze pale Dodoma. Na yuko mwingine yuko Morogoro ameniomba. Na mimi nimesema leo nipite niwaone wenyewe ili mpate fursa ya kuamua sasa wapelekeeni watu huko Tanzania, lakini wapelekeeni watu na mikoa mingine ya jirani hapa za nchi. Kwa mfano Burundi wanahitaji sana, Kongo wanahitaji sana, Zambia wanataka sana, hata Rwanda. Mimi nitaendelea kuwa nawasemea na kuwasimamia wale ambao wanahitaji mitaji. Sisi kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo kwenye halmashauri zote na kwa halmashauri zangu mbili, manispaa na halmashauri ya Kigoma, na tunatenga fedha 10% tunawakopesha vijana, kina mama na watu wenye mahitaji maalum. Wewe ukija na vijana wako hao kama timu, tutakukopesha kukuongezea fedha ili uendelee kukuza kiwanda chako na uzunguke huku duniani. Si tunapata faida kwa sababu unatutangazia soko la wanakigoma na Watanzania kwa ujumla. Lazima tukuunge mkono. Niko kiwandani kwa mzalishaji mkubwa wa sabuni hizi za magadi. Nimempa namba yako na nimemwambia kwa kiwango unachotaka, kama unataka gari zima, fuso, unataka nini, akuletee mpaka Dodoma. Sio wakala, ni mwenyewe mwenye kiwanda ana uwezo wa kutuma gari au ukaja ukachukua mwenyewe hapa.
Aha,
Huyu hapa.
Halo, halo.
asante Mheshimiwa.
Naam.
Habari ya Kigoma?
Habari ya Kigoma nzuri.
Toka manispaa ya Kigoma Ujiji hapa katika ziara ya mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kale, ambapo siku ya leo ameweza kuwatembelea wafanyabiashara mbalimbali kutoka hapa SIDO mkoani Kigoma. Mimi naitwa Smile na nyuma ya kamera anaitwa Jemedali.